Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtu kaoa mke bado binti, mpaka wameendaenda wamefikia kidogo kwenye miaka 40, wamesogea mpaka 50, ngoma inatembea tu hiyo mpaka sasa mnakwenda mara hiyo 100 100, unatafuta 110 huko, alafu ndio unakwenda front, naomba nani mtoto. Haya, na wewe mwenye hela bado una mashaka na Mola wako. Hela kitu kidogo sana, mali kidogo sana. Wewe tegemeza mambo yako kwa Allah, mwelekee Mwenyezi Mungu kwa kufata maelekezo pia, kama tunavyoelekezana jana. Haya mambo unachukua tu, haya mambo unapata tu. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiiullahi Zakaria, kadhalika qala rabbuka, hivyo ndivyo alivyosema Mola wako, huwa alayya hayyinu, hilo kwangu jepesi mno, toto tu, huwa alayya hayyinu waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Kumbuka tumekuumba we zamani, ukuwa kitu wewe, ukuwa chochote. Kule ndio kugumu kule, sio ile kukupa mtoto wewe, nilikutoa pagumu. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqi yakhruju min baini sulbi wataraibi. Unaona mchanganyo huo, sio wa juisi, mchanganyo mkubwa huo. Ameumbwa na maji yenye kuruka, tena anasema yakhruju min baini sulbi wataraibi, mengine yanatoka mgongoni, mengine kwenye matiti. Mchanganyo, afu unakuwepo wewe uledi hapa, mchanganyo huo. Sallu ala nabi. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiiullahi Zakaria, waqad khalaqtuka min qablu, tumekuumba wewe zamani, walam taku shay'a. Huyo bwana kwa sababu ana hamna mtoto akamwambia tena Mungu, qala rabbi ij'al li aya, Mungu hem nipe basi ishara kama kweli hii jambo inawezekana. Ni sawa sawa na wewe mtu unakwenda kumwambia bwana tuna shida ya milioni 3 hapa, ambia haina shida. Yaani hamu yako itakuwa viashiria nipewe, hivi kweli hii itatokea? Haya ni maisha. Kwa hiyo akija mtu ukamwahidi kitu akawa anataka viashiria, atapata, usimtukane kwamba kama uniamini toka zako hapa bwana. Sio lugha za kiufundi hizo. Kama kweli tutapata hiyo Jumatano, basi mwambie unajua kesho napiga dili, afu kesho kutwa itakuwa hivi. Si inaisha, kuna ugomvi hapo. Sasa hivi kweli itawezekana Sheikh? Toka bwana, toka bwana, kama uwezi bwana tubembelezani hapa. Sio ungwana. Humu tunafundishana pia na lugha za kuzungumza na watu. Sasa Nabiiullahi Zakaria anamwambia Mwenyezi Mungu, nipe ishara. Ndiyo umeniambia nitapata, na kweli umeniumba mimi sikuwa chochote. Ij'al li aya, nipe ishara. Hapa ndiyo Mungu anaonyesha ule uchapu kidogo, akamwambia ayatuka an la tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Unataka ishara eh? Wewe ishara yako utaweza kusema na watu siku 3 mfululizo kuanzia sasa. Yani pale pale anaambiwa hivyo Nabiiullahi Zakaria akawa bubu eh? La tukallima an-nasa. Na hapa ndio ujue unapoomba kheri kuna uwezekano ukapitia kwanza kwenye nini? Kwenye magumu. Hiyo chukua hiyo. Halafu ndio uifikie ile kheri. Usitake kuiomba kheri ije automatically pale pale. Huu ndio mfumo. Hata dhahabu ili kusudi ing'ae inapita kwenye nini? Kwenye moto maalum. Na we unataka mazuri, tunakupitisha kwanza hapa. Ayatuka an la tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya. Wakati kaishaambiwa hivyo na anaona sisemi tena, fakharaja ala qaumihi min almihrab, akatoka mihrabuni. Tunarudi pale kama nilivyosema, tukumbuke Nabiiullahi Zakaria alipotoka mihrabuni, fakharaja ala qaumihi min almihrab, akatoka mihrabuni, faauha ilaihim, akawaashiria wale maamuma wake, ansabihu, fanyeni tasbihi, bukratan wa ashia, asubuhi na jioni. Huku kaishaambiwa kwamba Tunakupa mtoto na ishara ni hiyo, lakini anatoka anawaambia watu endeleeni. Wakati tunasubiri nini? Majibu. Na we unapomuomba dua Mwenyezi Mungu usiombelewe alafu ukakaa, si nishaomba juzi namsubiri Mungu sasa afanye. Huyo Mungu mjomba wako huyu mwenyewe kahakikishiwa na ni mtume wa Allah, anatoka mihrabuni, fa auha ilaihim, anawaashiria wale watu ansabihu bukratan wa ashiya, endeleeni kumsabihi Mungu. Ndio kuna shehe wangu mmoja, yeye alikuwa akichezesha mechi ya mpira. Yeye sio anachezesha mechi kwamba ni refari, yani mganga wa timu. Kapambana ile kuanzia asubuhi mpaka kufika saa 10 game imeanza, kapata goli moja, akaona kazi imefanyeje, imeisha, naye akaenda akawasha TV. Nikamuuliza, shehe, unawasha TV maalim? Ambia game ishaisha hiyo. Kaongoza mpaka half time, anapata zake juisi tu. Game imefanyeje? Bado dakika 10 mpira uishe, akala chuma hizo. Chuma tatu shehe. Ambia shehe, ulisema game imeisha. Sasa huyu Zakaria anajua katoka kule kaambiwa wewe tumeshakubali, lakini anatoka anawaambia watu ansabihu bukratan wa ashiya, endeleeni kumsabihi Mungu asubuhi na jioni. Na wewe unapomuomba Mwenyezi Mungu endelea na utaratibu huo, sio nimemaliza au nimeenda kwa shehe bwana kaniombea, tunasubiri tu majibu, tunasubiri tu majibu. Endelea. Tunasubiri majibu wapi? Endelea. Na ndiyo jana wakati tunahitaja ile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ifanye kama unataka mara 40 kwa muendelezo, mara 70 kwa muendelezo, mara 100 kwa muendelezo. So ufanye leo basi nimemaliza. Kuwe na muendelezo. Ifike hiyo tasbihi mpaka unaihisi katika damu yako sasa inatembea. Tunaiona faida ya tasbihi pamoja na Nabiyullah Zakaria alayhi salam kukubaliwa dua, bado kaendelea kuwahusia watu ansabihu, endeleeni kuleta tasbihi. Na si yeye tu, ukimsoma Nabiyullah Musa alayhi salam, daa rabbahu an yaj'ala akhahu Haruna waziran lahu yu'inuhu ala tasbih. Alimuomba Mwenyezi Mungu ampe ndugu yake Haruna wasaidiane kumsabihi Mungu. Yani wasaidiane. Unajua wakati mwingine mkiwa wengi inamzuka, eh? Mkiwa wengi inafanyaje? Inamzuka. Achana na yale mambo wakati mwingine ya kukaa peke yako kwenye kona kama muuza madawa. Kwa wengi wakati mwingine inaleta mzuka shehe. Kwa nini Nabiyullahi Musa anamuomba Mwenyezi Mungu an yaj'ala akhahu Haruna waziran lahu, amjalie Harun awe waziri wake. Lengo na madhumuni ayuinahu ala tasbihi, wasaidizane kwenye kumsabihi nani? Allah tabaraka wa taala. Wewe unadhani hata huu musabaqatul Qur'an, haya mashindano ya Qur'ani haya tunayoyaona haya, ingekuwa wewe ndio unahifadhi alafu unaenda kusikilizwa wewe tu alafu unarudi kwenu, inamzuka? Ah bwana, singekuwa namzuka. Ili iwe namzuka tufanye wengi, na ndio maana katika mwezi huu utakuta tunasoma wote subhanallah wa bihamdihi subhanallah il-azim rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Jinga moja linasema eti hizo nyimbo kwaya. Tutaona mbele tasbihi. Nabiiullah Musa akamuomba Mwenyezi Mungu, nipe huyu tuje tusaidiane katika tasbihi. Pale alipotumwa kafika mlima Sinai, anaambiwa idhhab ila firauna innahu tagha, umekuja hapa kuna maelekezo, nenda kwa Firauni kachupa mipaka, tunakupa dhamana wewe, nenda.
Alipopokea maelekezo hayo alisema rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri kay nusabbihaka, ili tuweze kukusabihi wewe. Mahalu shahidi, kay nusabbihaka kathira, ili tuweze kukusabihi sana. Yani ukishanipa huyu, tukikaa tutafanya tasbihi. Umuhimu wa tasbihi katika maisha ya binadamu, na tasbihi ndio dhikrul malaika. Kama ulikuwa hujui, ndio dhikri ya malaika, ndio utaji wa malaika, kumtaja Mungu, tasbihi. Qur'ani inasema wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wayastaghfiruna liman fil ardi, malaika wanamsabihi Allah tabaraka wa taala, na si hivyo tu, wanakuombea msamaha na wewe ulioko ardhini. Tasbihi na ndio njia kuu ya kumaliza baadhi ya matatizo. Tasbihi ndio njia kuu aliyofundishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kumaliza baadhi ya matatizo ni tasbihi. Surati Qaf, anapewa maelekezo Mtume Muhammad, Surati Qaf aya ya 39, anapewa maelekezo. Na hapa wewe ushike, ukisikia umesemwa unachachamaa, ukisikia umesemwa unakosa usingizi. We nani usisemwe? Qaf 39, Mwenyezi Mungu anasema fasbir ala ma yaquluna. Ni hapo eh? Fanya subira. Naam. Qaf, Surati Qaf 39. Tuko pamoja eh? Wasbir ala ma yaquluna, anaambiwa Mtume Muhammad, fanya subira kwa yale wanayoyasema juu yako. Wasabbih, na ujielekeze kwenye tasbihi. Ukisemwa tiba yako we ni tasbihi. Fanya tasbihi. Umesemwa, fanya tasbihi. Sio umesikia umesemwa, umerudi nyumbani, umetoa simu, mzinga wa gazeti umemvurumisha nalo mtu. Kuanzia leo mimi na wewe tusijuane, nimekusikia mnanikalia tu, mnashindwa kufanya kazi zenu, lelelelelelele, upuzi mtupu. Mtume anafundishwa na Mungu, wewe umesemwa, fasbir ala ma yaquluna, jielekeze, fasabbih. Watu leo tunakuwa sio wavumilivu, hawataki kuvumilia. Mtu katuma gazeti kubwa, ambia wewe endelea, nitakujazia watu. Tiba ya kusemwa fasabbih wasabbih bihamdi rabbika, msabihi Mola wako kwa sifa zake, kabla tului shamsi, kabla ya jua kuchomoza, baada ya salati alfajiri. Nani anafanya uradi leo? Hiyo misikiti yenyewe ambayo inasema inafata sheria, inafata suna, hakuna tasbihi baada ya swala. Tusiache haya, ndio maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Anamwambia Mtume fasabbih wasabbih bihamdi rabbika qabla tului shamsi wa qabla alghurub. Na surati al-Hijr anapewa Mtume maelekezo hayo hayo, kukata midomo ya watu, kukata kusemwa. Mwenyezi Mungu anamwambia walaqad na'lam, Hijri 97, kama utaipata Hijri 97, anaelekezwa Mtume, anaambiwa walaqad na'lamu annaka yadiqu sadruka ala ma yaqulun bima yaqulun, afwan. Walaqad na'lam, na hakika tunajua, annaka, kwamba wewe Mtume Muhammad, yadhiqu sadruka, kinabanana kifua chako, bima yaqulun, kwa yale wanayoyasema juu yako. Tasbihi bwana, kitu muhimu sana. Idha jaa nasrullahi wal fath ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih. Umeona?
Na ndiyo sura iliyowaonyesha masahaba mtume yuko karibu kuondoka katika dunia hii, idha jaa. Baadhi ya masahaba wenyewe waliulizwa hii sura taawili yake nini, inatufunza nini? Wakasema nusura ya Mungu ikaja na Maka kukombolewa, tumsabihi Mungu. Mwingine akasema hasha wakala, hii na harufu ya kifo cha mtume. Kwa nini? Qur'ani inasema idha jaa nasrullah, itakapokuja nusura ya Mungu wal fathu, na hiyo Maka kukombolewa kuwa katika mikono ya Waislamu. Waraaita nasa, na ukawaona watu yadkhuluna fi dini llahi afwaja, wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Kazi yako sasa fasabi. Kama anabadilishiwa majukumu hivi mtume, ilikuwa kuwailingania jamani, njoeni kwenye dini, njoeni kwenye dini. Sasa afuaja waishakuja makundi kwa makundi, anaambiwa fasabi. Kama jukumu linabadilika, humu kuna harufu ya nini? Ya kifo, kwa sababu ile kazi kaishaifanya. Tena fasabih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Msome Mtume Muhammad alikuwaje katika haya maisha, alikuwaje? Rejea katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume. Mama Aisha anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yukthiru an yaqula qabla an yamuta, Mtume alikuwa anafanya wingi wa kusema kabla hajafa. Kusema nini? Sikiliza ya maneno. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yukthiru an yaqula qabla an yamuta, alikuwa anafanya wingi wa kusema kabla ya kufa. Subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Baada ya kushuka tu fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Utakasifu ni wako na sifa ni zako. Na ndio sisi tunasema subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Rabbana ghafir lana, ndo astaghfiruka watubu alaina wa atubu. Mungu anakuambia kwa aya hizo. Kweli ufahamu ni riziki.
Mwingine akachora kukwea, mwingine akachora kupandikiza chini. Ufahamu riziki. Wakati nimeshawaambia unaweza ukatukana hapa, mwingine akajua magharibi, mwingine isha, mwingine kesho, mwingine mwaka kesho, mwingine baada ya miaka 10. Fahamu riziki. Tuko pamoja?
Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kushushiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba, alikuwa akisema astaghfiruka subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika.
Qultu, Mama Aisha anasema nikamwambia, ya Rasulullah,
ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma hadhihi alkalimati allati araka, ni maneno gani haya ambayo mimi nakuona wewe ahdathtaha, umeyazusha. Zamani ulikuwa usemi hivi, zamani kusikia mimi, lakini nakuona sasa hivi unasema subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Hebu nisaidie na mimi.
Qala, Mtume anamwambia mkewe Mama Aisha, ju'ilat li alama au ju'ilat li alama, haya maneno kwangu yamefanywa kuwa ni alama. Ju'ilat li alama,
maneno haya yamefanywa kwangu kuwa ni alama fi ummati, kwa umma wangu, niyaseme nitakapoona kitu fulani kimekuwa hivi.
Nini? Nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Nikiona haya ndio niseme
subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Kwa hiyo katika darasa hii tunarejea maneno ya Allah tabaraka wa taala aliyotuhusia na akamuhusia mtume wetu, sabbihisma rabbikal a'la. Kuuliza sasa, zile stimu zikaenda zikafanyaje? Zinapanda stimu, zinapanda, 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 ikafika sehemu, unajua mtu akiwa analipuliza lazima angalie juu, ndio raha yake. Sasa wakati analipuliza juu kule akaona kuna embe, kaiangalia ile embe, mara akasema vitu vingine Mungu angekuwa anatuuliza, vitu vingine Mungu angekuwa anafanyaje? Anatuuliza. Bange hilo. Sasa anaenda kuweka embe juu, embe lenyewe dogo. Kwa nini asiweke tikiti maji juu, embe akashusha? Fikra leo tuko pale, alladhi khalaqa fasawa, kaumba na kusawazisha. Yaani ukiona kuna sehemu kakosea, wewe ndio hauko sawa. Wakati anaendelea na zile fikra, upepo ukapita, embe likamgonga kichwani. Unaona hayo mambo? Akitazama lile embe, alafu akarudisha steam tena. Nilisema embe likakae chini, tikiti liende wapi? Lingewekwa kule tikiti, hapo pangebaki mtu? Pasingebaki mtu. Sasa khalaqa fasawa, Mwenyezi Mungu kaumba na kusawazisha. Wala isifike pahala wewe ukajiona ukajichukia, hivyo ndio sawa, tungebadilisha kidogo ingekuwa shida. Wewe unataka kulazimisha nini? Una kichwa kikubwa kwa mwili huu vinakwenda, kwa mwili huu visingekwenda. Wewe Mwenyezi Mungu akikupa kichwa kikubwa, ukiangalia na mwili sawa sawia hivyo hivyo. Ukimuona tembo kichwa chake kikubwa na mwili wake sawa sawia. Alladhi khalaqa fasawa. Tumerudia leo katika darasa yetu ya tasbihi ili kusudi tupate faida, na tuliambizana baada ya tasbihi biidhnillah tutachukua bila iktisari somo la sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tulikuwa na mwendelezo wa somo hilo. Kwa hiyo baada ya adhkari fupi tutaanza somo letu la sira.
Ashhadu an la ilaha illallah wa astaghfirullah. Nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar.
Ashhadu an la ilaha illallah wa astaghfirullah.
Ya Karim,
Nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar.
Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tutayasema maisha ya tatu ya mwaka wa tatu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale wenye kitabu basi waliokumbuka, tutakuwa katika somo namba 9, na maisha ya mwaka wa tatu tutazungumza vita vya Uhud, vita ambavyo vimekuwa ni mashuhuri sana katika masikio ya watu. Nadhani tuko pamoja mahali hapa. Vita hivi vimetokea mwaka wa tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina, na katika somo letu tutasoma khuruju rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tutasoma utokaji wa mtume kuelekea vitani, utokaji wa Mtume Muhammad kuelekea vitani. Pia tutasoma rujuul munafiqina, kurudi wanafiki. Wanafiki walirudia njiani. Rujuul munafiqin, kurudi wanafiki. Pia katika somo hili tutasoma amru rasul, amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama Wanatija pamoja na matokeo mukhalafatihi, ya kwenda kinyume na alivyoelekeza. Katika haya maisha ukiona mtume kaelekeza, ukienda tu kinyume, kuna matokeo yatakukuta, na ukifata alivyosema kuna kitu utapata. Wanatija na matokeo mukhalafatihi. Katika huu mwaka wa tatu tutasoma vita vya Uhud. Cha kwanza tutasoma kutoka kwa mtume kwenda vitani, cha pili kurudi wanafiki, cha tatu tutasoma matokeo ya kumkhalifu mtume. Akikwambia fanya hivi ukafanya vingine, shehe kula kwako. Taban kharajat Quraish li muharabati rasul. Tuko pamoja? Nimerudi katika somo. Walitoka Makuraishi kwa ajili ya kupambana na mtume. Hii vita ya Uhud, waanzilishi wa haya walikuwa ni Makuraishi, makafiri wa Maka. Lazima tukamkabili Mtume Muhammad. Kwa nini wao walianzisha hili? Ilikuwa ni akhdhi tha'rin, kulipa kisasi man kutila minhum fi waqa'ati Badr, kutokana na wale waliouawa miongoni mwao katika vita ya Badri. Katika vita ya Badri tunajua walipigwa sana makafiri, hawakuridhika na hilo. Na wakati mwingine makafiri huwa kama vile wachawi tu, akikuroga ukaumwa ukajirogoroa, atakuroga tena, usiridhike, fasabi fanya tasbihi, kakupiga jini je likuli likisoki la makaburini, umehangaika umelitoa. Sasa usiseme tuishamaliza kazi, fasabi, atarudi tena yule. Toba. Na ndivyo walivyokuwa makafiri, hawakuridhika, wametoka kwa ajili ya akhdhi tha'rin, kulipa kisasi man kutila minhum fi waqa'ati Badri, kutokana na wale waliouawa katika vita vya Badri. Wakana adaduhum ma'a man khalafahum, na walikuwa idadi yao pamoja na wale ambao waliwaweka kama vile hawapaswi kwenda vitani. Man khalafahum, kuna watu huwa hata ikitokea vita ukimwangalia unajua huyu hatakiwi kwenda, wenye changamoto ndio wanaitwa man khalafahum. Lakini katika vita ya Uhud wale man khalafahum na wenyewe walichukuliwa, twendeni, wale wenye emergency zile changamoto, twendeni, wana jicho moja, tutaenda tu. Shehe, mimi na kifua kikuu, twende. Mimi na nini na nini, kama vile mwaka 70 na ngapi kule, nakumbuka watu mlikuwa mnakimbizana huko mwamba kule Uganda kachechamaa, basi watu walikuwa wanatafutwa huko, nyie yote hamjui, hamkuwepo. Yaani unapelekwa pa pa pa, unapiga mafunzo, ukimaliza ashika mzigo huo, twende toba. Sasa wakachukuliwa maa man khalafahu, pamoja na wale ambao wanastahili. Wanafiki wakaanza shida, akakata pande watu 300 wakarudi, akaenda vitani na watu 700 kwa elfu ngapi? Kwa 3,000. Haya ndio maisha. Tuko pamoja shehe? Wakana adaduhum ma'a man khalafahum 3,000 rajul fakharaja ilayhim ar-rasul, akatoka kwenda kwenye vita hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma'ahu 1000 rajuli, akiwa na watu 1000. Waraja anhu fi tariqi Abdullah ibn Ubayya, na akarudia njiani Abdullah ibn Ubayya bi 300 min ashabihi munafiqina, na watu 300 wanafiki pamoja na watu wake ashabihi almunafiqin. Hata mnafiki ana maswahaba Hata mnafiki huwa na watu wake, na wanafiki huwa wanajuana kwamba yule na yule wakikutana pipa na mfuniko. Alianzisha mgogoro huu Abdullahi ibn Ubayya wakati wanakwenda, alisema innani la uwafiqu ala alqitali fi ardhi Uhud, yani visingizio vya kijinga tu, mimi bwana sikubaliani kwenda kupigania kwenye ule uwanja.
Mimi naona haujanikalia sawa. Innani la uwafiq, mimi sikubaliani. Eti tatizo uwanja. She ndo hata wale watu wa mipira huwa wana kauli yao, wanasema kama unaujua unaujua, sio tukupe muda eti hapa joto hapa nini. Ndio igonge ugoko. Wewe hujui she. Wewe hujui mali. Watafuta visingizio tu bwana. Lakini wakati wanakwenda, Abdullah ibn Ubay anasema mimi sikubaliani, sioni ni sawa kwenda kwenye uwanja ule. Ule uwanja sio sawa. Innani ara annahu lan yahsula alqital. Na toba, yani anawaambia watu, mimi naona hata kesho sioni kama kutakuwa na vita. Fasaaudu ila almadinati almunawwara, mimi nitarudi tu Madina. Kwa hizi sababu mimi nitarudi Madina. Walaisa bimufradi, na sirudi peke yangu. Wasaakhudhu ma'i kulla man ataitu bihi, tarudi na yule niliyemleta. Yani ni kutaka kumkwamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema mimi nitarudi, lakini sirudi peke yangu, nitarudi na niliyekuja naye. Kwa hiyo likakatika pande la watu mia ngapi? 300. Mtume akabaki na watu 700, anakwenda kupambana na watu 3000. Tuko pamoja? Toba hamish chini eh? Lama raa almuslimuna Abdullah ibn Ubay wa man ma'ahu, zama walipoona Waislamu kumuona Abdullah ibn Ubay, ndio anaitwa raisul munafiquna, huyo rais wa wanafiki, walipomuona pamoja na wale walio pamoja naye wameanza vituko. Watu wa namna hiyo wapo, mnaweza mkakubali. Yani hivi vituko vinakuonyesha ule mkataba wenu unaenda kuvunjika. Tumia akili. Tumekubaliana wewe utatoa milioni 2, mimi milioni 2, tufanye biashara ya mananasi. Lini? Wiki ijayo. Zimebaki siku 3, wanaanza kutaja. Unajua yule fulani bwana huwa analinga. Anaanza kukwambia hayo hela hamna. Sasa wewe tumia akili, endelea na maisha yako. Usitafute ugomvi bure. Toba. Narudi hapo mwanzo. Lamma raa almuslimuna Abdullah ibn Ubay wa man ma'ahu, Waislamu walipomuona Abdullahi na wale walio pamoja naye wameanza vitimbwi. Ikhtalafu fima yafalun, wakaanza Waislamu kuvutana, kuikhtilafiana, hivi watu wafanyeje? Mbona wanatuanzishia mgogoro? Si tunakwenda katika vita, wanatutoa kwenye mudi yetu, watatutoa kwenye reli. Jambo lile kubwa sana. Kama nyinyi tu wachezaji, kuna mechi kesho huwa wanafungiwa ili lisiingie jambo la kuharibu psychology, zisiingie simu za kuwavuruga. Sio rushwa tu, mimi nimekariri rushwa tu. Inaweza ikaingia simu mtu from nowhere anaanza kushusha matusi, wewe pumbavu, fala wewe, kwanza huna unachokijua. Unadhani akienda uwanjani kuna anafanya sawa? Kuna watu siku hizi mdomo ndio rasilimali zao. Akisimama na mimi dakika 5 tu, akitoka na unaona pale tulikuwa na shida, tumeona pale. Anasema wewe huna maana hata kidogo. Na kweli tulikuwa wote. Sasa kama huna akili utakuwa kweli shetani kasema. Kwa nini mpasuke kwa sababu ya wanafiki? Wallahu arkasahum bima kasabu, na Mwenyezi Mungu amewapindua kwa kile wanachokifanya. Mnafiki anapoendelea na unafiki, Mwenyezi Mungu huwa anampindulia huko. Wayamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kazi ya Mungu ni kukusokomeza. Wanyamwezi wanasema unasokomezwa. Wa inna al-abda la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Iko hivyo. Yaani unapokuwa muongo muongo huwa inakwenda mpaka inafikia Mungu anakusokomeza. Yaani unakuwa wewe unaga nafuu. Wallahu arkasahum, na Mwenyezi Mungu amewapindua bima kasabu, kwa yale walioyafanya. Ukifanya kitu inafikia Mwenyezi Mungu anakupindulia huko. Aturiduna an tahdu man adalla Allah, mnataka kumuongoza ambaye Mungu kaishampotosha, mtaka kumuongozea hapa? Waman yudlilillahu fama lahu min hadi, Fama lahu min sabil, na apotezwaye na Mwenyezi Mungu huna njia wewe ya kuweza kumuongoza, huna. Mungu kesha msokomeza huyo, waacheni warudi. Hiyo tafsiri yake Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msiwang'ang'anie, msiwang'ang'anie. Lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Kuna mtu mwingine ukiwa naye hakuna anachozidisha kwako ila uharibifu tu. Ukiwa naye unachokwenda kuambulia uharibifu tu, shida tu. Toba, narudi katika somo. Walamma wasala rasulu sallallahu alayhi wasallam jabala Uhud, Mtume zama alipofika katika mlima wa Uhud, ndiyo sehemu ya mapambano ambayo alisema Abdullah ibn Ubayya kwamba yeye kuchezea pale vita. Mtume alipofika katika jabali Uhud, amara 50 rajulan min arrumati bitahassuni fil jabal, alichukua watu 50 akawaambia, sisi tunaingia uwanjani, nyie wekeni gadi kwenye huu mlima. Atahassun, kuweka gadi fil jabal. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni fundi wa kivita, anaangalia pale sio pale, panavuja pale, nyie watu 50 njoeni kaeni hapa. Mtume alikuwa haendeshi mambo yake ovyo ovyo. Idha aradta an tafala amra, yeye mwenyewe katuambia ukitaka kufanya jambo fatadabara akibata, uangalia hatima. Mimi nakaa hapa hapa pako salama, hakiwezi kutokea hiki. Kawaweka watu 50. Waqala lahum, lakini alipowaweka akawaambia hivi, la tatrukul jabala, msitoke hapa, msiuache mlima huu, msitoke hapa. Sawaun tasarna, iwe tumeshinda am kusirna, au tumeshindwa, msitoke hapa. Sasa ukishaambiwa hivyo na Mtume usiingize akili zako, kaisha pitisha rula kwenda mkubwa, msiuache mlima. Sawaun tasarna, iwe tumeshinda am kusirna, au tumeshindwa. Thumma bada alqital, vita vikaanza baina alfariqaini, kati ya zile pande mbili, Waislamu na makafiri. Fanahazama almushrikuna, wakawa wakishambuliwa kwelikweli washirikina, wakipigwa kwelikweli washirikina. Wakada nasru, na ikakaribia nusra, yakunu lilmuslimina, kuwa kwa Waislamu, ukakaribia ushindi kuwa kwa Waislamu. Laula anna almuhassinin, kama si wale waweka gadi, khalafu amra rasuli, kukhalifu amri ya Mtume. Ina maana wale waweka gadi walitumia akili zao tena, kama sio waweka gadi, kama sio waweka ulinzi, khalafu amra rasul, kukhalifu amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nusra ilikaribia kwa Waislamu kama sio wale waweka gadi kukhalifu amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataraku aljabala, na wakauacha ule mlima. Washtaghalu, na wakajishughulisha binahbi wasalbi, na ngawira, na kwenda kusachi watu mifukoni. Hiyo salbi, au kama mtu ana kibegi chake basi wanamvua kile kibegi. Na asalbi wanahbi, nahbi ndio mali inayoanguka katika uwanja wa vita. Na tuliambizana mwaka jana, makafiri walikuwa na kanuni moja, wanapokwenda vitani mtu anachukua na mtaji wake anaweka mfukoni, lengo kutiana ushujaa. Upigane kuokoa vitu hivi, kwanza uokoe nafsi yako, alafu uokoe na nini? Na fedha. Na ndio maana walikuwa wakienda na pesa. Kwa hiyo unajua hapa mimi na mtaji wangu milioni 3, nikipigwa hizi milioni 3 zimeenda. Sasa hao waweka gadi, nusra imekaribia kuwa kwa Waislamu, wakaenda kushughulika na vile vitu, mali inayoanguka aidha bado iko kwa mtu kwenda kuichukua. Washtaghalu binahbi wasalbi,
Hinama raau intisara almuslimin, zama walipoona Waislamu wanapata nusra, wao wakaona ni muda sasa wa kukusanya, lakini Mtume aliwaambia la tatruku ljabala sawaun tasarna am kusirna, msitoke hapa tuwe tumeshinda au tumeshindwa. Toba nasogea. Falamma raa utuli baada dhalika sanim, kwamba ni mtoto wa zina makafulai bwana, alipigwa makafulai Walid ibn Walid. Sasa mwanaye Khalid ibn al-Walid kabla hajasilimu, lamma raa aljabala, alipouona mlima khaliya min arumati, hauna wale wapiga shabaha, wale waweka gadi, arumati walenga shabaha, masniper wale arumati, na wale 50 hawakuwa watu bure. Mtume aliwachagua, wewe una shabaha kaa hapa, wewe una shabaha kaa hapa, wewe unapiga vizuri kaa hapa, wewe unapiga vizuri. Walikuwepo. Siku hizi utamaduni ndio unaenda kufa. Zamani kule wakati sisi tunazaliwa, ukienda kule Umasaini, mtu akitaka kukupiga hakulengi hivi, kama unakimbia yeye anapiga juu. Ushasikia hiyo? Ashe, umeoa mangati wewe. Sio kujua hiyo. Hapigi kwa kulenga hivi. Unakimbia inapiga juu, alafu chuma kinakuja kutua. Na akosei. Sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio taaluma. Kwa hiyo na wale aliowaweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni watu mahiri, lakini ishtaghalu binahbi wasambi, wakaenda wakashughulika na ngamira na kuchukua fedha. Sasa Khalid kauona ule mlima hauna wale watu, hamala ala almuslimina min khalfihim, aliwashambulia Waislamu kutokea nyuma yao. Kule nyuma ndio Mtume aliweka ulinzi, watu wametoka. Aliwashambulia Waislamu min khalfihim hamlatan shadida, mashambulizi makali makali mno, hata nhazama aktharuhum, mpaka wengi wao wakauawa, wamekufa. Lakini sababu ni hapa, msitoke hapa, iwe tumeshinda iwe tumeshindwa, tuko pamoja eh? Tunarudi katika hamish namba 2. Wa ashaa baadhi almushrikina, na wakaeleza baadhi ya washirikina, anna Muhammadan kad kutila, kwamba Muhammad ameuawa. Ikaenea kwa baadhi ya wakaeleza washirikina kwamba Muhammad ameuawa baada ya kuuawa sahaba mmoja na makundi mawili. Wengine wanasema tunapigania nini, wengine wanasema endeleeni. Ama almunhazimin, ama waliokimbia vitani. Maana katika ule uwanja wa vita baadhi ya Waislamu walikimbia. Ama waliokimbia fastahiyu min dukhuli almadina, waliona haya kurudi Madina. Shakwenda vitani, mmepokea kichapo, mnarudije? Fastahiyu min dukhuli almadina, waliona haya kuingia Madina baada firarihim, baada ya kukimbia kwao. Walam yadkhulu illa ba'da rujui almuslimina, na hawakuingia Madina isipokuwa baada ya Waislamu kurudi. Tunakwenda pamoja hapo hapo, kidogo imetoka. Tuko pamoja? Walamma alimat yahudu walmunafiqun, zama walipojua Mayahudi na wanafiki, bima asaba almuslimun, bima asaba almuslimin, yaliyowapata Waislamu. Walamma alimat yahudu walmunafiqun, walipojua Mayahudi na wanafiki, bima asaba almuslimin, yaliyowapata Waislamu, qalu liikhwanihim, walisema kuwaambia ndugu zao, lau kanu indana ma matu wa ma kutilu, laiti wangekuwa kwetu wametulizana hapa wasingekufa wala kuuawa. Kama wangeamua zao kukaa Madina, kutokutoka kwenda kuyakorokota kule, ma matu wa ma kutilu.
Tunakwenda katika natija. Wa fi hadhihi alghazwa, na darsa muhimma katika hii vita, wallahi kuna somo muhimu. Yuallimuna, linatufunza natijata mukhalafati rasul, matokeo ya kumkhalifu Mtume Muhammad. Nirudi toba, endelee. Wa an takuna a'maluna khalisatan lillahi au khalisatan lillahi, na ziwe amali zetu tunapofanya ziwe safi kwa ajili ya Mungu. Jambo la kwanza unafundishwa amali unapofanya ziwe kwa ajili ya Mungu. Toba. Wa fi dhalika, na katika tukio hilo, qala Allahu tabaraka wa taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika hilo. Qala Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu anasema walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahsunahum biidhnihi. Imrani 151. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahsunahum biidhnihi hatta idha fashiltum watanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna minkum man yuridu dunya. 152. Ni sawa, 152. Walaqad sadaqakum Allahu, na hakika amewatimizia nyinyi Mwenyezi Mungu waadahu, ahadi yake. Anawaambia Waislamu baada ya kurudi kwamba wameshashindwa kwenye vile vita, lakini Mungu anawaambia ahadi yake amefanyaje? Ametimiza. Kwa sababu kule mwanzo tumesoma kada nasru yakunu lilmuslimina, nusra ilianza kuwa kwa nani? Kwa Waislamu, kama si hawa. Ishtighalihim, kujishughulisha kwao, binahbi wasalb, kujishughulisha na ngawira. Mungu alikuwa ametimiza. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, hakika amekutimizieni Mwenyezi Mungu ahadi yake. Ittahusunahum biidhnihi, pale mlipokuwa mkiwaua kwa idhini yake. Hata idha fashiltum, hata idha fashiltum, mpaka mlipolegea. Na kwa sisi tulikuwa tunasoma soma masomo ya sarafa kule, neno fashila yustamalu idha ajaza rajulun anil aljimaa, yuqalu fashila fulani, mpaka mlipolegea. Ile fashila huwa inatumika mtu ndio kaisha yeye, watu wamelipa mahali na nini, alafu mzigo hamna. Fashila. Hata tuko pamoja jamani, hata idha fashiltum, mpaka mlipolegea. Watanazaatum fil amri, na mkaanza kubishana kwenye maelekezo ya Mtume Muhammad. Baadhi yao wakaanza kuleta maneno kwamba mimi Mtume hamkumuelewa, alituambia tukae hapa, hiyo tumeshindwa, lakini hakuhusisha mambo ya pesa. Mambo ya pesa ni muhimu. Wakaanza kutia ushawishi kwa wale wenzao. Wengine wasema hapana, sasa hapana, nyie mkumuelewa, Mtume alizungumza kikubwa kwamba tusitoke, sio tung'ang'ane tu, hata kama wameshinda shinda twende. Watanazaatum fil amri, na mkaanza kuzozana kwenye maelekezo ya Mtume, kwenye amri ya Mtume. Waasaitum, na mkaasi. Min baadi ma arakum ma tuhibuna, baada ya kukuonyesheni mnavyovipenda, fedha, dhahabu, almasi. Min baadi ma arakum ma tuhibuna. Kuna watu wanapenda pesa mpaka wanatengeneza mazingira baadhi ya watu kuhesabia pesa chooni, maana akiangalia pesa yako wallahi inapotea.
Watu wanaogopa kuhesabu mbele za watu eh. Mwingine anazichambulia mfukoni mpaka imefikia hatua watu wamekuwa wazoefu, akishika anajua hii 5,000, akishika hii 2,000, hii huku, hii 10,000. Watu washakuwa wataalamu. Lakini nini wanaogopa? Kuna watu wana macho mabaya, wamependa pesa mpaka yale macho yao yamejaa sumu, wakiangalia fedha yako inapotea. Yapo hayo mali, wala usishangae. Umenunua ndara yako nzuri, umeiosha kwa dodoki, imeng'aa kama mkerewe, ukipita mbele za watu, ukifika kwake inakatika. Unaona hiyo? Macho, macho, alainu haqu. Wapo ujaona wewe umetoka kijijini kuvuna mahindi yako, ukifika mbele za watu ukiona ukikanyaga gunzi tu, wengine wanasema gunzi hiyo lazima ikupige chini baskeli, lakini umetoka kule mbali salama salmini, lakini ukifika tu kwa watu pale pale ndio inakubwaga. Minkum man yuridu dunya au sijaruka, thumma sarafakum anhum. Na minkum man yuridu dunya, miongoni mwenu mmeshindwa kwa sababu wapo wanaotaka dunia. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na miongoni mwenu wapo wanaotaka akhira. Hata hapa tulipokaa tumo humu ndani, lakini minna man yuridu dunya, tumo humu tunataka tu dunia hii ya hela basi, kwa sababu hatuna pa kwenda. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na kuna wengine kweli wanataka akhira, yuko hapa mishida yangu akhira, na sitoki hapa mpaka dua ya mwisho. Thumma sarafakum, kisha akakugeuzeni anhum, kunako wao, akakugeuzeni kukufanya kwamba nyinyi muwe chini, sasa wale wawe juu. Hilo ni kusudio la Mwenyezi Mungu baada ya hawa kutoka katika ule mlima. Liyabtaliyakum, ili Mwenyezi Mungu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.